Ndugu yangu, usidhani maisha yamekamilika kwa kila mtu, si kweli. Kuna mwenye nyumba hana gari, mwenye gari hana watoto, mwenye watoto hana pesa, mwenye pesa hana amani, mwenye utu hana kitu, mwenye kitu hana utu, mwenye afya bora hana pesa, mwenye afya mgogoro ni milionea na hana raha ya maisha. Huo ndio mfumo wa maisha ya mwanadamu. Mungu kwanza. Hii ni Mkoi TV. Endelea kutembelea kwenye chaneli yetu ya YouTube, usisahau kusubscribe.
Mkoi TV.
Asante sana ndugu mwandishi, naishukuru sana Mkoi TV na nashukuru sana EFM. Leo ni siku ambapo tumekutana ili niweze kuelezea mkasa wangu wa maisha ambao wapo walio wengi watajifunza kupitia mimi. Lakini niseme kwanza, mnayeongea na mimi ni mlemavu wa macho, na si hivyo tu kwamba ni mlemavu wa macho, na pia kuna vitu vingi sana ambavyo mtakavyoenda kujifunza kupitia mimi. Pia kabla sijaanza kueleza chochote kile, nianze kwa kujitambulisha majina yangu. Kwa majina ninaitwa Filibert Daudi Matabula. Filibert Daudi Matabula, mimi ni mzaliwa wa Geita, wilaya ya Chato. Hii wilaya ya Chato ipo Geita, sehemu moja panaitwa Bwanga, lakini kuna sehemu tena inaitwa Kalembera. Maanake wazazi wangu ni watu ambao wanatokea mkoa wa Kigoma. Mkoa wa Kigoma huko nadhani wengi sana mnaufahamu, ni mkoa ambao ni wa kabila la Waha na makabila mengine ambayo yapo huko. Kwa hiyo huko ndiko wazazi wangu walipotokea, katika wilaya ya Kibondo, eneo la Kumuhasha ndipo wazazi wangu ambapo walitokea. Mimi katika maisha yangu, manake kwa hali ya kawaida, kwa namna ambavyo nilisimuliwa, mimi sio mtoto wa kwanza kuzaliwa. Aliyeanza ambaye angetakiwa awe ndiye kaka yangu sasa, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kiume, alifariki baada ya kutimiza wiki moja tu baada ya kuzaliwa. Lakini wa pili ndiyo mimi ambaye niko na ninyi hapa nikitoa mafunzo ya kimaisha ambayo mtakayoenda kujifunza. Na pia tukiachana na hilo, pia baba mzazi ndiye ambaye alifanya mpaka leo hii mimi niweze kuwa mlemavu, kwa sababu kulikuwepo na bibi mmoja ambaye walianzisha naye utani. Sasa wakawa na utani pale kati yake yeye pamoja na huyo bibi, wakawa na utani fulani hivi. Walikuwa wana uwezo wa kuitana hapa na pale, wakataniana mambo mengi, wakawa wamezoeana kwa utani. Sasa baada ya kuanza kutaniana pale, kuna wakati ambapo ilifika Pasaka moja ambapo sasa mzee alichinja mbuzi kwa ajili ya sikukuu hiyo ya Pasaka. Sasa alipochinja yule mbuzi, Yule bibi maana yake akahitaji yule mbuzi apewe mbuzi mwingine, kwa sababu kipindi hicho mzee wangu alikuwa ni mfugaji mzuri sana wa mbuzi, alikuwa nao wengi tu. Sasa wakati anachinja yule mbuzi kwa ajili ya kitoweo cha sikukuu hiyo ya Pasaka, ndipo ambapo yule bibi sasa, kutokana na utani wao ambao ulikuwa umezoeleka, manake akahitaji na yeye aweze kupewa mbuzi mwingine. Sasa mzee akagoma, kwa mujibu wa namna jinsi ambavyo nilisimuliwa. Mzee akagoma kutoa mbuzi mwingine, hatimaye ikabidi amwambie kwamba ninahitaji huyu huyu mbuzi ambaye nimemchinja basi tuweze kugawana. Lakini yule mzee akasema mimi siwezi, kwa sababu mimi na wewe tulikuwa ni watani, tunataniana vizuri. Kwa hiyo kama tulikuwa tunataniana, basi kuna faini fulani hivi inatakiwa itokee, kwa sababu sisi utani wetu umekomaa, inatakiwa unipatie mbuzi mmoja kwa ajili ya kutengeneza na mimi sikukuu yangu iende sawa. Sasa baada ya mzee kukataa, basi kwa mujibu wa nilivyosimuliwa na wazazi wenyewe, yule mzee alisimama, yule bibi akaondoka akiwa amenuna. Baadaye alivyopita akiwa anatokea tena kwake, alipita baba akamtania tena kidogo. Alisahau kama endapo alitoka pale nyumbani akiwa amenuna. Kwa alivyomtania tena akamwambia, wewe si nilikwambia unipatie mbuzi kwa ajili ya utani wetu ili uendelee, si ulikataa? Sasa nakwambia hivi, utaona. Baba akasema nitaona kuhusiana na nini tena? Akamwambia nitakutania, yani mpaka we mwenyewe utashangaa. Sasa baba hakujua kwamba huo utani utakuwa ni utani wa namna gani. Sasa wakati anamwambia hivyo, ndipo ambapo mama alikuwa amejifungua mtoto ambaye ndiyo mimi sasa. Tayari nilivyotimiza wiki moja, moja kwa moja mama alikuwa anatokea nje kuelekea ndani. Hapo ndipo aliposhangaa akiwa anaenda kwenye mtungi, maana enzi hizo walikuwa wanatunza maji kwenye mitungi. Kaenda kwenye mtungi ili aweze kuchukua maji. Hapo hapo alishtukia tu kitu kinamdaka, kwa sababu enzi hizo walikuwa wanatumia vibatari au wengine wanasema koroboi, hivi vya kuwashia mafuta ya taa, vitu kama hivi kipindi hicho. Sasa hicho kibatari alikuwa amekiacha nje jikoni kule alipokuwa anapikia. Kwa huku ndani akawa ameenda hivyo hivyo kwa kujiamini, kwa sababu alienda kwa kujiamini, akaenda kuchukua yale maji. Kwenda kuchukua maji tu, kabla hata hajachukua yale maji, ndipo matatizo hayo yalitokea. Akashtukia amekamatwa na kitu ambacho kilikuwa ni kizito. Sasa yeye anajaribu kutazama kwamba ni kitu gani ambacho kimemkamata. Hapo hapo alishtukia kinadaka gauni aliyokuwa ameivaa kikashuka mpaka kwenye mguu, akashtukia tu kama vile kimemchoma hivi. Lakini baada ya kukimbilia nje, alivyokuwa akisikia maumivu, kurudi ndani na kile kibatari, akakuta ni nyoka na yuko anaishiria kabisa, naingia kwenye shimo ambalo lilikuwa karibu na ule mtungi, anaingia ndani. Sasa baada ya kumng'ata huyo nyoka, tayari matatizo ndo yalianzia hapo sasa. Nilivyotimiza baada ya miezi 3, Tayari walikuwa wakiniwekea mbele vitu, wakiona navichezea chezea, wakiweka vitu mbalimbali, wakijaribu kunifanyia ishara fulani, wanaona nacheka cheka, lakini wakawa wanaona mambo yanazidi kupungua, wakifanyia kwa mbali hamna, mpaka kwanza wanisogelee. Mwisho wa siku wakawa wananisogezea vitu karibu karibu karibu, mwisho wa siku hata wakisogeza karibu, wakiweka karibu sana, hamna kitu. Sasa hapo ndipo wakagundua huyo mtoto tayari ameshakuwa ni mlemavu. Baada ya kukaa kwa muda tena, mama kubeba ujauzito mwingine wa mtoto wa pili sasa, ambaye ananifuata mimi, na yeye baada ya miezi 3 ikawa hali ile ile. Ikabidi sasa ahame kutoka eneo hilo la Geita huko maeneo ya Bwanga Chato, ikabidi ahamie kijiji fulani hivi kinaitwa Mwenda Kulima, na chenyewe kipo Chato vile vile Geita hiyo hiyo. Baada ya kuhamia huko, aliyefuata watatu yeye akawa anaona vizuri tu. Sasa yule bibi akawa amekuja kwa mtoto wake, kwa ajili ya kumtembelea. Baada ya kuja pale akakuta tayari mama ana ujauzito tena mwingine wa mtoto wa nne. Alivyofika pale yule bibi tayari yule mtoto naye akawa amepata changamoto hiyo ya kutokuona na yeye. Hatimaye baba kaona haya mambo yameshakuwa magumu. Hatimaye akaamua sasa kuondoka na hiyo sehemu akahama kabisa. Hapo ndipo tulipohamia mkoa wa Kagera. Mtoto wa tano aliyezaliwa alikuwa ni wa kiume, yeye akawa anaona. Mtoto mwingine akazaliwa wa kike akawa anaona, mwingine tena wa kike akawa anaona. Lakini sisi katika familia yetu ingetakiwa wavulana tuwe wanne na wasichana nao wanne, lakini kutokana na yule mdogo wangu yule wa kwanza ambaye alimaliza tu wiki moja akawa amefariki, basi ikawa wavulana tupo watatu, maanake wawili hatuoni, mimi na anayenifuata, lakini yule watano kule yeye anaona, na binti watatu akawa anaona, wa sita na wa saba nao wakawa wanaona. Kwa hiyo kati ya mabinti watatu wanaona, mmoja ndiye hamna, haoni, lakini watoto wa kiume mmoja anaona, lakini watatu hawaoni. Kwa hiyo jumla ambao Mungu ametusaidia tumeendelea kukaa duniani sisi wenyewe watoto saba. Baada ya kuona hivyo, mzee aliamua sasa kuachana na, yani mama kaanza kama kumchukia hivi kwamba anamzalia watoto ambao hawaoni. Akaanza sasa kupenda wanawake wengine, kumbe huku alikuwa anajaribu kutafuta mwanamke mwingine chini chini. Hatimaye akamuoa huyo mwanamke mwingine akamleta, kwa sababu tayari sisi tushakuwa, mama yetu ashakuwa ni mwanamke ambaye hafai. Na ilitokea kipindi, kwa mujibu wa namna jinsi nilivyoambiwa, baba alimkataa kabisa mama, mpaka mama akaambiwa kwamba wapeleke hao watoto nyumbani kwenu huko, itakuwa huko huko ndipo ambapo kuna mzimu ambao wamekutupia, ili mimba zote zianze kuharibika, kila mtoto nayo mzaa akitimiza miezi 3 anakuwa haoni. Kwa hiyo waupeleka kabisa nyumbani kwenu huko.
Sasa akakaa na kutafakari, mama anawakataa hawa watoto niwapeleke nyumbani kwetu, hali ya kwamba wakati tunaanza wote maisha, ye mwenyewe alikuwa anaona kwamba sikuwahi kuolewa sehemu yoyote, wala hajawahi kusikia kama kwetu kuna shida. Maana watu wa zamani walikuwa wakihitaji kuoa lazima kwanza achunguze familia za kule kwao ili aweze kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hakuwahi kuambiwa hivyo, lakini baada ya kupiga tathmini, mwisho wa siku akaja kugundua kwamba yule bibi ambaye aliyokuwa anataniana naye ndiye aliyefanya hivyo. Ingawa mama alikuwa ameshamkataa mpaka mama akakata tamaa, mwisho wa siku akawaza mpaka kwenda kujinyonga, akajaribu kwenda kule porini na penyewe ameenda na kamba ili aweze kujinyonga kule kule, ndo akakutana na wachunga ng'ombe kidogo, akakosa hata sehemu pa kwenda ili aweze kujinyonga. Kwa hiyo alivyoona eti wametoka wanaswaga ng'ombe zao wanaondoka, akasema aende kujinyonga kwenye mti fulani. Baada ya kufikia kule kwenye mti, ile anaanza kuweka kamba pale juu, akatokea nyoka mkubwa tu, yani tuseme ni kama vile Mungu alikuwa naye. Kwa hiyo nyoka alimuogopa na akakimbia. Sasa ile anakimbia tu tayari, maanake ndo kuokoa uhai wake. Asingalikuwa huyo nyoka ambaye alijitokeza katika ule mti, maanake moja kwa moja angejinyonga kutokana na mawazo ambayo yaliyokuwa yakijitokeza, ambayo mzee amemwambia kwamba anazaa watoto ambao ni walemavu, kwa hiyo atoke yeye aoe mwanamke mwingine. Na hatimaye ila alimuoa, ingawa hakujinyonga wala hakufanya nini, lakini alimuoa yeye. Watoto wake wote aliowazaa wote wanaona. Hapo kulitokea kimbembe wakati ambapo alipokuwa amemleta huyo mwanamke mwingine. Yule mwanamke mwingine alikuja, hatimaye kama jinsi mnavyofahamu, mama wa kambo wa aina nyingi sana, ni wachache huwa unakuta kidogo wamekaa vizuri, lakini walio wengi unakuta ni watesaji kabisa. Sasa tayari huyo mama wa kambo baada ya kufika pale, alipozaa tu watoto wake wawili tayari akaanza na kutuchukia, kwa sababu tulikuwa tukienda tukiwa tu tunacheza na watoto wake, muda mwingine ana uwezo wa kuja akiona eti tumeshikana na watoto wake, anakuja na vijinga vya moto na kuanza kutuchoma vitu kama hivyo. Wakati mama anajifungua mtoto wa tano, huyo ambaye ni wa kiume anayeona sasa, yaani hapo kulikuwa na shida ambayo ilikuja ikatokea, kwa sababu aliachiwa, yaani mama aliondoka nyumbani kwao kabisa kwa babu kule, kwa sababu alikuwa ameugua, mara anaishiwa maji, mara anaishiwa damu, akawa ameondoka nyumbani kwao. Kuondoka nyumbani kwao akawa ametuacha sisi. Sasa baada ya kuwa ametuacha sisi, hapo ndo shida ikaanzia hapo. Mama wa kambo akawa anatufungia nyumba, yaani akija akipika chakula, maanake anapika alafu baadaye anaingia ndani yeye pamoja na watoto wake wanaenda kula. Sisi ambao tumebaki sasa wasioona tunabaki hivyo hivyo, hakuna chochote ambacho tunakula. Na hatimaye akiondoka, anaondoka anaacha amefunga ile nyumba, hata maji hatunywi. Na baba sasa alivyokuwa mtu wa ajabu, baada ya mama kuondoka, akachukua vitu vyote mle ndani akavileta kwa mama wa kambo huku, ikiwepo masufuria, madiaba yenye maji na vitu vingine, ili tu kwamba vikae huku, kwa sababu huko usalama umepungua, kwa sababu Mwanamke wa kuvilinda huko hayupo. Kwa hiyo akawa amevihamisha, ameingiza huku kwa mama mdogo. Kwa hiyo sasa hata ule uwezo wa kunywa maji tukawa tumekosa, tukawa tumetulia tu hapo hapo. Sasa tukaona haiwezekani, na sisi tukaamua kufanya jambo moja tu ambalo tulikaa chini tukatafakari, tukaona tulifanye, na sio lingine. Tuliamua kuchukua yale maganda ya betri. Nadhani waliotumia betri enzi hizo, redio nyingi zilikuwa zikitumia betri hizi za chuma. Sasa walikuwa wanaziita Panasonic, wengine National, kwa namna jinsi walivyoziita. Sasa hizo hizo ndio ambazo tulichukua tukatoa yale mabati yake. Mimi mwenyewe ndo niliyeenda baada ya mamdogo akiwa amerudi sasa kutoka maeneo alipokuwa ameingia ndani, ikabidi nichukue ufunguo niuangalie meno yake yamekaaje. Je, ni mpana kiasi gani? Je, nina uwezo wa kuunda angalau hata kubondabonda libati angalau kidogo nikaliwekea meno kama yale likafungua? Yaani nilikaa na kubuni sana, yani kwa kutumia akili. Lakini namshukuru Mungu, nilibuni na hatimaye ikawezekana. Tulichukua yale mabati tukayakatakata madogo madogo, tukatengeneza. Baada ya kutengeneza, basi zile funguo ndo tukawa tunaingia. Yaani mfano kama mimi nimeingia mle ndani, basi mdogo wangu anakaa nje akiwa anasikilizia sauti ya mama mdogo. Je, ataisikia ikiwa imekuja au atasikia popote pale anapoongelea ili niingie? Yaani ilikuwa ni kunywa maji kisirisiri kutokana na zile funguo ambavyo zimefungua pale. Mambo yakawa magumu. Lakini baada ya kukaa muda mrefu, kuna mzee mmoja ambaye alikuja kaanza kutuonea huruma, akawa anatuletea machicha ya pombe ameyachanganya na sukari. Hayo hayo ndo tulikuwa tunakula sisi, tunakula hayo tayari ndo tunashindia hayo. Mama mdogo yeye akija anapika chakula pamoja na watoto wake, wanaingia ndani wanakula, wamejifungia, sisi tuko nje, wala yani hana hata habari na sisi. Hapo ndo nikagundua kumbe huyu mama mdogo huyu hatupendi kabisa, na alikuwa hatupendi kabisa. Ila wazazi wangu kama baba, yani baba hakupendezwa kabisa na sisi kuto kuona. Lakini baadaye ilikuja ikatokea kati yetu sisi walemavu watatu, tukaja tukapata, yupo baba mkubwa ambaye yupo huku Dar es Salaam, ambaye alimpigia simu baba na kumwambia kwamba zipo shule ambazo ni za wasioona ambazo na wao wanaweza wakaenda wakapata elimu kama watoto wengine. Hatimaye baba alifanya mchakato. Baada ya kufanya mchakato, ikabidi tuje moja kwa moja kwenye hizo shule tukasomea Mazinyungu Annex for the Blind ambayo ipo Morogoro pale Kilosa, shule ya msingi. Lakini uzuri, muhula wa kwanza tulienda tu kujifunza maandishi kwa sababu walikuwa wameona sisi tumeenda tayari tumekua. Lakini muhula wa pili hapo maanake ndipo ambapo tulianza kusoma sasa, ila tulianzia darasa la pili kwa sababu darasa la kwanza ilikuwa ni kama kujifunza maandishi tu yale ya Braille, maandishi ya wasioona yale. Hapo tayari tukakaa tukatulia hapo hapo shuleni tukaendelea kusoma.
Sasa mimi kidogo ni kama vile majanga ndo yakaanzia hapo. Kuna binti mmoja hapo shuleni alienda akaanza kunisingizia kwa walimu kwamba mimi nina mahusiano naye. Kwa kweli kipindi hicho walimu wakaanza kutupangia matroni na patroni, kwa sababu hiyo shule ina wasichana na wavulana. Wakatupangia, yani tunakuwa tunaenda mimi na huyo binti tunapigwa viboko asubuhi, tunapigwa viboko mchana na jioni, yani ikawa ni kama dozi hivyo. Wakati kipindi hicho yani hata sijawaza hata kujihusisha na mabinti hao. Kwa hiyo ikaanza kuwa ni changamoto kwangu. Lakini wengine wakawa wananiambia walimu, wewe kubali tu. Sasa yani nikubali kitu ambacho sijakifanya. Kwa kweli iliniumiza, lakini ilifikia wakati baada ya kusikia kwamba eti mwalimu mkuu anataka kunifukuza shule, kwamba ninatakiwa niseme ukweli. Mwisho wa siku walimu wakanisisitizia, wewe kubali ili uweze kuendelea kuishi hapa shule. Ikabidi tu nikubali tu kwa kishingo upande tu ili kuepusha hilo swala lisiendelee kutokea. Nikawakubalia tu. Baada ya kuwakubalia ndo hapo sasa wakatupangia hizo dozi, tukawa tunapigwa namna hiyo. Asubuhi tunapigwa viboko, mchana viboko, jioni viboko, hivyo ikaenda hadi wiki 2. Lakini nilivyomaliza darasa la saba sasa tumeingia sekondari. Yule mama wa kambo sasa, huyo mama mdogo akaanza visa. Anasema nyinyi ni walemavu wa macho ambao hamna faida. Kwa hiyo nashangaa hata mzee wenu anavyomaliza pesa kuwasomesha ninyi. Ingetakiwa angesomesha hawa ambao wanaoona ndo wangekuja kuwasaidia ninyi. Kwa nini anamaliza pesa kwa ajili yenu? Sasa nasema hivi, wote hamtamaliza shule, na mkimaliza mjue hamtapata kazi, ila kwa asilimia kubwa ninavyojua ninyi hamtamaliza shule. Hilo ndo akawa amelizungumza yeye kama yeye. Kimsingi nilikaa nikamtafakari, lakini sikuona vya ajabu, nilichukulia kawaida kwa sababu tangu kipindi hicho alivyoanza kututesa wakati wa kutufungia milango mpaka tunatengeneza mafunguo. Kwa hiyo hata hili nalo tena jaribu ambalo lilitokea sikuona ajabu, niliona ni hali ya kawaida tu, kwa sababu ni yeye ameamua kusema, basi nikaona isilete shida, nikubaliane naye tu kwa sababu ndivyo alivyo. Na kweli mwisho wa siku wakati ninafika kidato cha pili, mimi na mdogo wangu wa kike sasa, mdogo wangu wa kike huyo wa nne, huyo mtoto wa nne, tayari tukaanza kupatwa na ganzi sasa. Mimi nikapatwa na ganzi, mara nakuwa nasikia kabisa vitu vinakuja kama masikioni vinaniambia wewe hautafaulu, wewe hautafaulu. Vinazidi tena, vikianza kuniongelesha ongelesha, mwisho wa siku vikitoka tu tayari mwili wangu unakuwa na baridi kali sana, alafu yale mazingira ya pale shuleni napotea kabisa, yani nakuwa kama vile ndo naanza moja. Yani hapo nikaanza kuumia sana juu ya hilo swala. Sasa sijui alikuwa ametengeneza nini, sijui kwa nini alikuwa anatafuta dawa za namna hiyo. Mwisho wa siku ilitokea nikiwa nawaambia wazazi, wanasema kwamba mimi nasingizia. Nawaambia jamani, maandishi ninapokuwa nayasoma, kumbuka sisi walemavu wa macho huwa maandishi yetu nasomea vidole. Sasa napokuwa nikisomea vidole pale, nakuta Maandishi yanakuwa kama sukari, yani mwisho wa siku yani nakuwa siyaelewi, yani nikiwa nasoma nashtukia tu yanageuka kama sukari, yani ninavyoyagusa yale maandishi yanakuwa mengi mengi afu tudogo tudogo kweli. Wazazi wakaanza kusema, oh, utakuwa unataka kukwepa shule. Nikimwambia mwalimu wa kitengo sekondari hapo, anasema wewe tangu sisi tuanzishe hii shule, tangu niingie hapa sijawahi kuona mwanafunzi wa hivi. Huo ni uvivu, sijui ni nani. Yaani nikawa nawaambia kama vile wanaona kama najaribu kujitengenezea uvivu fulani hivi. Sasa mwisho wa siku, wakati wa kufanya mtihani sasa, katika muhula wa kwanza form 2 hiyo kidato cha pili, nikiwa ninafanya mtihani nilishtukia tu kama niko ndotoni hivi, yani hali ya akili zilipotea hivi, nikawa kama vile niko ndotoni hivi kiaina. Sasa baada ya kuwa kama niko ndotoni, alafu baadaye nikaanza kusikia sasa zile sauti zinaanza kusema, tulikwambia wewe hautafaulu, tulikwambia wewe hautafaulu, na nilikuchagua wewe, yani maisha yako lazima yatakuwa magumu, wewe lazima maisha yako yatakuwa magumu. Kumbe huku wakati ninaendelea, yani na wakati naendelea kusikia hizo sauti, maanake huku nilikuwa naendelea kuandika, nafikiria kwamba naandika ule mtihani, kumbe nachokiandika ni vituko tupu. Baada ya kuisha muda wa mtihani, nakuja kuambiwa na mwalimu kwamba lete karatasi hapa, tunataka tuzikusanye. Tayari ndo amekuja kukusanya mitihani sasa. Kuangalia ule mtihani kwa juu hivi, nikakuta nimeandika maneno machafu sana, yani ambayo mara nimeandika hii, mimi sitaki shule, sipendi shule, nikaanza mara kutukana pale, nikawatusi walimu na nini. Sasa akili nyingine ikawa inaniambia mwambie mwalimu ili urudie, lakini akili nyingine inanituma hivi, ukimwambia mwalimu wakati muda umeshaisha atakuongezeaje muda? Sasa mimi nilichokifanya nikaona tu niache tu mwalimu akusanye iende, kwa sababu hakuna namna. Na hapo hapo ndo nilipopanga nikaamua, yani itakapoenda manake shuleni nisirudi tena. Na ilivyokwenda tu tayari, manake mwezi wa sita, ilivyofika mwezi wa saba sikurudi tena katika hiyo shule. Sasa mwezi wa saba huo, wakati niko maeneo ya Dar es Salaam Bunju, Bunju ndo nilikuwa naishi Kinondoni. Hapo hapo ndo matatizo yakaanza, ganzi kaanza kunitembelea katika mwili, nikaanza kuwa na ganzi kali sana, yani kiasi kwamba hata kutembea siwezi, hata kuamka siwezi, yani nikawa mtu wa kuamshwa, kunyenyuliwa, yani ikawa ni shida. Lakini nimekaa na hiyo hali, ikaja tena ikapungua mwezi wa tisa. Baada ya kupungua nikakaa, hiyo ni 2014 hii, kwa sababu sisi tulianza shule ya msingi mwaka 2007, muhula wa kwanza, wa pili, maanake mwezi wa saba 2007 tukawa tumeingia darasa la pili, tukarushwa 2008 tukaingia la tatu, tukaenda hivyo hivyo mwaka 2012 ndo tukamaliza darasa la saba. 2013 sasa hapo ndo tukaanza sekondari. Sasa 2014 hayo ndo yakawa yameanza kunitokea hayo. Sasa mwisho wa siku yakapungua mwezi wa tisa. Nikaanza sasa kufanya mchakato kwa ajili ya utungaji wa nyimbo. Nikaanza kutunga nyimbo. Wadogo zangu wakirudi kutoka shuleni, wakija likizo, tunaenda tunatafuta studio ambazo kidogo watatusapoti kwa kutukubalia tukarekodi hata kwa pesa kidogo.
Ikakubalika, tukawa tuna rekodi, lakini ndo hivyo, hatuna uwezo wa kutengeneza video, hatuna uwezo wa kupandisha nyimbo hizo sehemu ya aina yeyote. Sasa ikatokea siku moja mkuu wa wilaya, nadhani ilikuwa wilaya ya Kinondoni, akaleta Kinondoni Talent Search kwa ajili ya vipaji vya uimbaji, na mimi nikajiunga humo. Ba mkubwa akanisimamia, tulimwaga pesa nyingi sana, mara kwenda mara kurudi, wakihitaji kwamba tununue fomu kama ni 10,000 tunatoa tunanunua. Lakini mwisho wa siku, wakati naendelea kupambana, ile nafika eneo la mtoano sasa, kwamba wanaangalia wale wasanii ambao ni wakubwa zaidi, wenye uwezo zaidi, ndo tukaanza kuambiwa tuimbe nyimbo za wasanii wengine, tusiimbe za kwetu. Hapo ndipo nilipopewa wimbo wa Kamwambie wa Diamond kwamba ni uimbe. Baada ya kuimba, kuna jaji mmoja akanijaji vibaya, akasema haujaimba kama Diamond, ingetakiwa uimbe kama Diamond na sauti yake kabisa, yaani iweke kama yeye anavyoiweka. Kwa hiyo hapo umefeli, tukutane mwakani. Niliumia sana kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha mvua, unaenda unapigwa na mvua, yani lakini ndo hivyo, nikachukulia kwamba ndo hali ya kutafuta maisha. Sasa ilivyofika mwezi wa 9 2015, ile ganzi ikazidi tena. Sasa hapo ndo ikazidi kwa kiwango cha juu kiasi kwamba sasa hapo siwezi tena kuinuka, siwezi kufanya chochote, yani hata kusimama mwenyewe siwezi, hata yani mpaka kwanza mtu aninyenyue, kama ananipeleka sehemu fulani anipeleke. Ikawa hivyo. Mwisho wa siku na kule kuanza kutafuta studio kwenda kurekodi na nini, hiyo hali nayo ikawa imekufa. Kabidi nirudishwe nyumbani sasa. Kurudishwa nyumbani huko Kagera, nilivyokaa huko wazazi wakaanza kufanya jitihada za hapa na pale, hatimaye ganzi ikawa imeisha tu ndani ya mwili, lakini miguuni ikang'ang'ania, yaani kiasi kwamba mpaka leo hii ninavyoongea na ninyi, maanake hiyo ganzi kwenye miguu bado imo, ingawa sio nyingi sana, lakini imo, yaani naisikia kabisa imo, kwa sababu kuna wakati naweza nikawa nimevaa kama ni ndara au yeboyebo ikavuka kabisa hata nisijue, alafu nashtukia tu nimekanyaga sehemu fulani hivi, nikikanyaga kama ni simenti nikasikia kama ubaridi fulani hivi unakuja, ndo naanza kumbe kuna kiatu kile, kumbe kimeshavuka, ndo nagundua. Lakini ipo hiyo ganzi mpaka sasa hivi. Sasa baada ya kuwa kidogo imekuwa na unafuu, hapo ndipo baba aliposema sasa umesharudi huku kijijini, manake huku Kagera, manake hakuna tena madili kama kule ulivyokuwa Dar es Salaam. Sasa cha msingi inatakiwa utafute mwanamke ili uweze kuoa. Ukishaoa huyo mwanamke tu, nifanye utaratibu wa kumpatia, nimpatie fedha kwa ajili ya biashara, yaani nyinyi mwanze kujitegemea, nikupatie mtaji ili uweze kufanya hiyo biashara na mke wako mjitegemee, kwa sababu tofauti na hapo sijui kama kuna kingine unachoweza kufanya. Mimi nikakubali. Wakaanza sasa kutafuta mwanamke, nani amkubali mlemavu sasa? Ikaanza kuwa changamoto. Ehe, asilimia kubwa walemavu wananyanyapaliwa. Sasa hapo ikawa kimbembe kumpata huyu mwanamke. Wakatafuta tafuta, mwisho wa siku akaanza kuniambia kwamba nitafute na mimi. Nikaanza kutafuta kwa kupitia media, vipindi vya redio hivi vya mapenzi na nini, ikawa natafuta.
Baada ya kuwa natafuta sikupata, lakini huku mamdogo kwa vile alikuwa na yeye anatafuta, tayari akawa amempata mwanamke ambaye tayari alikubali, na hatimaye mimi nikamuoa. Tukapeleka mahali kwao, baba yake akatukimbiza nazo, yani kidogo aanze kutukatakata na mapanga, sijui babake kidogo ana akili gani, siwezi nikajua, kwamba eti tusimpelekee hizo mali, hata yeye anazo, kwa nini tumpelekeza hivi? Yeye akawa anatuambia kwamba yeye anahitaji nyingi zaidi, wakati kile alichotuambia ndicho ambacho tumepeleka, lakini akageuka sasa, manake tulikuta amelewa, kuja kumpelekea pale, aliingia ndani akatoka na mapanga, anataka kila mtu ambaye yuko pale amkatekate na mapanga, lakini watu wakaanza kukimbia, wale ambao walikuwa wamebeba pombe kwenye baiskeli wakaanza kukimbiza baiskeli zao. Yule aliyokuwa na mbuzi akaanza kumswaga mbuzi akakimbiza. Wale waliobeba kreti za soda ikawa hivyo hivyo. Wale ambao wameambiwa washike pesa taslimu kwa ajili ya kutoa pale, yani kila mtu akapita njia yake. Hatimaye wakaenda kwa babu kizaa mama, ndipo hivyo vitu vilipopelekwa. Baba akaona bora tu awaite wazee wengine akiwemo na babu ili waweze kutumia hizo pombe. Hatimaye wakaanza kuzitumia hizo pombe, na wale waliokuwepo Wakristu warokole na Roman Catholic na wengine wakanywa zile kereti za soda. Yule mbuzi akawekwa bandani kwenye mbuzi wa babu aliyokuwepo pale. Basi ikawa imeisha. Lakini sasa alivyokaa tena, si akaanza kudai tena upya, nahitaji mniletee mahali zangu aliyowaambia muende kuzitumia na kwa hiyo mtoto mmepeleka wa bure. Yani ikawa kwenye maisha yangu kumekuwa na changamoto nyingi sana, nikawa najihoji, ina maana hizi changamoto zote zitaishia wapi? Lakini sikupata majibu. Lakini baadaye sasa, baada ya kukaa kwa muda fulani, tayari yule binti akawa amebeba ujauzito. Baada ya kubeba ujauzito, nikaendelea kuishi naye mpaka akajifungua. Alivyojifungua tu tayari wakatokea watu wakaanza sasa kumrubuni tena. Kwa nini ukae na huyo kipofu? Wewe kukaa na kipofu ni aibu bwana, utakaaje na kipofu? Yaani mtu anakuja kabisa na kuuliza mume wako ni nani, alafu utasema kwamba huyu hapa ndo mume wangu. Kipofu kabisa we mume wako, hii ni aibu. Wakampamba pamba pale, mwisho wa siku akayakubali. Hatimaye kilichotokea, yule mwanamke ambaye yule mwanaume alitokea mwanaume ambaye alikuja kamrubuni hivyo, na kwa mujibu wa namna jinsi ya walivyoniambia waliomuona, yani analingana na baba yake kabisa mzazi, yule babake aliyotukimbiza baada ya kupeleka mahari, walikuwa kama wanalingana kabisa. Lakini eti mwanamke hata hakuwa na aibu kuwa na mtu ambaye yuko kama baba yake. Alikubali tu ili aweze kuondoka mikononi mwangu mimi ambaye tayari ameshaambiwa ni kipofu, kwa hiyo asiishi na mimi. Hatimaye ikakubalika, akaondoka, akawa ameondoka kwake. Yani alizuga akasema kwamba naenda kwa dada yake. Baadaye kumbe kule pembeni kuna mashoga zake tena, na wao wakawa wanampamba, ila ni kweli hakuna haja ya kuishi na huyo kipofu bwana. Ina maana wanaume wanaoona wewe umewakosa. Sasa wale ndo walikuwa wanampatia simu, akawa wanapigia mama yake kule kijijini. Ikatokea mama yake akaja kumchukua kwamba endapo mkimhitaji Kama mtaacha kuwa mnamtesa, basi mtakuja mchukue, lakini kwa sasa hivi kwa sababu mnamtesa, acha nimchukue mtoto wangu. Akawa ameondoka naye. Sasa sikujua alipanga nini na yule baba yule ambaye aliyokuwa anahitaji kumchukua. Akawa ameondoka na mtoto kabisa vizuri. Baada ya kutimiza mwaka mmoja na miezi 3, akawa amekuja naye sasa. Oh, sikiliza, manake tayari huyo mtoto baada ya kuzaliwa alikuwa ni wa kiume, nikamuita Samuel. Kwa hiyo ni mtoto wangu huyo Samuel. Kaanza kuniambia, baba Samuel, nimekuletea Samuel huyu hapa. Kwa hiyo nimemleta ili aweze kumuona baba yake. Wakati alivyomleta, amemleta na nguo zake zote pamoja na kadi ya kliniki. Mimi nikakaa chini nikaanza kutafakari, mbona ameleta na hivi vyote? Kuna nini? Aeti, mimi nimemleta amuone baba yake, kwanza kae na baba yake kwa muda. Nikakubali. Baada ya kukubali, Yesi akaondoka. Kumbe wakati anaondoka tayari ameondoka, ameenda kuolewa na yule baba yule ambaye ana umri kama wa baba yake mzazi. Sasa yule mtoto akaanza kusumbua. Haya, ameniachia mimi ambaye ni mlemavu wa macho sasa. Nafanyaje sasa kwa mfano hapo? Sina kazi yoyote ile ninayoifanya, sina nini, nipo tu nyumbani pale. Ikaanza kuleta changamoto. Sasa nilichokifanya, kabidi nimuombe msaada mama yangu anisaidie tu kumlea huyo mtoto, kwa sababu yeye ametulea sisi, basi atakuwa na uzoefu hata wa kumlea mjukuu wake. Mama akamchukua, kaanza kumlea pale, kaanza kuugua utapiamlo, mara anaanza kutapika, mara anaanza, yani mpaka mtoto ana mwaka mmoja na miezi 3, lakini ukienda kumpima yani ana kilo 4 tu, kilo 4.5. Kaanza kuniletea shida. Lakini muda mwingine akawa yani analegea kabisa, yani kama vile yani sijui ni mtu ambaye anaona ameshapoteza maisha kabisa, lakini muda mwingine tena anashtuka, yani ilikuwa patashika. Sasa nikaanza kujiuliza, hivi huyu mama yake hivi kweli hafikirii kuniachia mtoto huyu mimi mlemavu kabisa, afu ananiachia naondoka eti nimemleta kwa baba yake? Kumbe nia yake sio kumleta kwangu tu, bali nia yake ni kumleta kwangu yeye aenda kaolewe sehemu nyingine. Kimsingi niliumia. Niliumia sana. Baada ya kukaa muda mfupi, yule mwanaume akaanza kumwambia, unajua nini? Sikiliza, inatakiwa uende utafute namna ya kuweza kumuiba huyo mtoto ili umlete sisi tumlee, kwa sababu akienda akaenda kutushtaki kwamba tumetelekeza mtoto, nimekuchukua wewe umemwacha mtoto, inawezekana hata kesi ya ugoni inaweza nikafunguliwa, kwa sababu wewe ni mke wa mtu tayari. Kwa hiyo ufuatilie namna ya kuweza kumchukua huyo mtoto. Lakini alikuja akajaribu kufuatilia kidogo, tukawa makini, akashindwa. Baada ya muda yule mwanaume akaanza kumwambia, ila we mwanamke we hauna akili. Yaani mimi nimekuambia kwamba toka kwa huyo kipofu ukakubali kutoka. Kesho na kesho kutwa hawatakuja wengine watakao kuambia toka kwa huyo mzee na mimi ukaondoka kwangu, wakakudanganyisha fedha kama nilivyokudanganyisha mimi ukaondoka, na hautaondoka kwangu hapa. Cha msingi ni kimoja, chukua kila kilicho cha kwako, tembea. Mwanaume huyo yule yule aliyomfuata hatimaye akaanza kuhangaika sasa aende wapi? Kaenda kukaa kwa dada yake. Nikawa nina namba yake, Baada ya kusikia kwamba eti mwanaume yule amemfukuza, nikaanza kumpigia simu. Mama Samuel, rudi tuishi pamoja. Akawa ananiambia koma kabisa, usiniite mimi mke wako. Mke wangu rudi, yani wewe ni mke wangu tu kwa sababu umeondoka wakati mimi bado nakuhitaji, ila umekuwa kama vile umenikimbia tu, lakini mimi bado nakuhitaji. Akasema mimi sihitajiki wala, yani sihitajiki tena kuolewa na kipofu. Hiyo imeshatoka hiyo. Tena uache kabisa kuwa unanipigia simu. Nilikaa nikaona hakuna haja ya kuendelea kung'ang'ana naye. Hatimaye namba yake nikafuta. Kabidi niifute kabisa. Kaambia watu nifutieni hii namba kabisa, sitaki hata kuiona. Kwa sababu nikiendelea kumsikia sauti maanake uchungu lazima nitaendelea kuumia tu. Kwa sababu ni mwanamke ambaye ameondoka wakati hatujakosana, hatuna matatizo ya aina yeyote. Basi watakaoendelea kuwasiliana naye waendelee kuwasiliana naye. Huyo mtoto nikaendelea kuishi naye mimi. Manake analelewa na bibi yake sasa. Bibi yake ndo ameshakuwa kama mama sasa hapo. Yaani hapo hakuna namna. Sasa baadaye nikaanza kusikia mara ametoka kwa dada yake, ameenda mpaka Dar es Salaam kufanya kazi. Dar es Salaam mara kazi zimemshinda, amerudi tena. Na alivyorudi alipita tu pale nyumbani, akaja kama anamsalimia mtoto, akadondosha tiketi ya magari ya kutoka Dar es Salaam. Sasa yeye alifikiria kwamba ni nani ambaye atakayekuwa na wasiwasi kwamba huyo binti naye amefika Dar. Kwa hiyo ameidondosha kama kwa maringo fulani hivi, labda nawalingisha watu, mimi nimetoka Dar. Lakini kumbe kazi zilikuwa zimemshinda, hakuweza. Kabidi arudi. Kwenda kwa dada yake, akakuta dada yake na yeye tayari alishaachana na mume wake, kakimbia na yeye na mtoto, akawa ameenda kuolewa na mwanaume lingine. Nilivyopata hizo habari nikagundua pengine labda ni asili ya ukoo. Sasa kama na dada yake amerubuniwa wakati walikuwa wanapendana na mume wake, ila ameamua kumtelekeza na kuondoka. Ila yeye amepata tu akili akaondoka na mtoto. Mwanaume akabaki hivyo hivyo bila mke. Ila huyu ameamua kunitelekezea mtoto kabisa. Labda alifikiria kwamba baadaye na yeye atakuja ageuke kuwa kipofu, ndio maana hajaondoka naye. Yaani nikawa na mawazo mengi mengi, tunakaa najihoji. Lakini baada ya kupata hizo taarifa, sikuzijali sana. Mara nikaanza kusikia amekuwa ni mwanamke wa kukaa nazunguka huku na kule, mara napelekwa na masemi, yani haya masemitera haya, wale madereva anakuwa anawaomba tu lifti na naenda Bushirombo. Mwingine anamwomba lifti naenda sijui Masumbwe, yani ikawa hivyo hivyo, yani anahangaika hangaika. Sasa nikizipata hizo taarifa nasema sasa nilimbembeleza aturudiane akakataa. Basi hakuna namna, kabidi nikae tu nitulie, kwa sababu hizo taarifa zinanifikia nazisikia, lakini nikaachana nazo tu, yeye aendelee na vyake. Akaja baadaye nikatafuta mwanamke tena kwa kupitia media tena, nikaanza tena moja, yani kama ndo kwanza natafuta mwanamke wa kuoa. Nikaanza kutafuta tafuta, mara wakaanza kupatikana wa kwenye media na naendelea kuwasiliana nao, mara wanasema nitumie nauli kutoka Arusha mpaka Kagera itakuwa ni 57,000. Baba namuomba pesa anarusha, hatimaye huyo mwanamke anazima simu. Akija kufungua nikimfuatilia anaanza kunitukana, wewe ulitegemea nani aje kwako wewe kipofu nani? Kuna mjinga ambaye anaweza kaja kwa kipofu? Hiyo ishaliwa, tulia. Hiyo ndo ishaenda. Alafu kisha Akishaniambia hivyo tu akikata simu, anazima na simu na namba inakuwa haipatikani. Ila mimi nikiwaza nilikuwa naona ni kama anaweza akawa amebadilisha namba, kwa sababu nilikuwa nakaa nazo karibia miezi 3 na nazipigia lakini hazipatikani. Ikanitokea hiyo kama mara nne hivi, nazidi kuwatumia wanazima simu, baadaye wakija kufungua wakikuta nawafuatilia wananitukana matusi afu wanazima simu. Lakini baadaye baba akaja akapata binti mmoja hivi akawa amemleta. Baada ya kumleta pale nyumbani tayari tukaenda kwenye vipimo, tukapima wote, tukajikuta tuko salama. Ikabidi nimuoe kwa sababu tayari baba alikuwa ameshamuelezea kila kitu. Nikamuoa ili niweze kuishi naye. Sasa kumuoa ili niweze kuishi naye, wiki ya kwanza, ya pili, mashoga zake na yeye wakaanza kuja. Tunasikia tumeolewa na mtu ambaye haoni. Huu ni mji kabisa tunaujua. Huu ni mji ambao kuna watoto watatu ambao ni vipofu. Afu na wewe unakubali kabisa kuja kuolewa na kipofu. Kipindi hayo yote wanayasema mimi nakuwa sipo. Nimeenda nazunguka zunguka huku na kule, nikiwa naendelea kutafuta tena studio ambazo zinaweza kunifadhili kwa ajili ya kurekodi nyimbo. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye kidogo nazunguka zunguka. Taarifa nazidi kuniletea baba, leo kulikuwepo na mtu wa hivi na hivi, anajaribu kumwambia mke wako hivi na hivi, lakini mimi nikawa nawasikia tu. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini. Anazidi kunipa umakini, anazidi kunipa umakini. Sasa baada ya kukaa wiki ya pili, na yeye akaanza kujiuguza. Anajiuguza mara naumwa sijui ni na nini. Akaanza kuleta visa vingi, kufanya kazi hataki, kupika hataki, nguo zinakaa ndani nyingi tu, hata kufua hataki. Yaani visa visa vikaanza kutokea. Sasa mwisho wa siku sisi tulikuwepo, tumebaki sisi wenyewe sasa ambao hatuoni. Wengine wote, wengine wameelekea mashuleni, wengine wameenda kwenye biashara zao, au mabinti wakubwa wakubwa, tumebaki sisi. Sasa akazuga ananipelekea maji ya kuoga. Baada ya kunipelekea maji ya kuoga sasa, si nimeshamwamini ni mke wangu. Sasa kuna pesa za watu nyingi tu nilikuwa natunza. Kuna wengine nilikuwa nawatunzia 70,000, wengine 80,000, wengine 60,000. Lakini cha kuja kushangaa, baada ya kunipelekea maji nikiwa ninaoga, yeye alikuja kafungua lile sanduku akachukua zile pesa zote kama zilivyo. Hatimaye akazificha pembeni. Sasa wakati mimi nakuja nikakuta funguo ziko pale pale, wala hata sikuwaza kwamba kuna kitu kinaweza kikawa kimetokea. Nikaona tu ni hali ya kawaida. Mke wangu yuko hapo. Kumbe huku yeye yuko anawaandikia marafiki zake SMS. Kawaandikia, hatimaye wakawa wanakuja, amewaambia tayari njooni mnisaidie mizigo. Sasa mimi sijui hili wala lile. Kumbe amewaandikia waje wafate mizigo. Baada ya kuandikia tayari wakaja kimya kimya, wakaishia huko nyuma ya nyumba. Lakini akaja mtoto wa mama mdogo, yani mdogo wetu fulani hivi kwa mama mdogo ambaye ni binamu yake na mama. Akaja pale akatulia, yani akaangalia mchezo wote namna jinsi ulivyokuwa ukichezeka, lakini hakuja kutuambia kabla, akakaa tu akatulia. Sasa akaanza kutuambia, mimi nataka nichukue nguo, naona zimekuwa nyingi sana hapa, niende nikafue. Sisi tukachukulia ni hali ya kawaida, anachukua hizo nguo. Kumbe yuko anasomba mpaka na vyombo vyote alivyokuwa amevileta na kila kitu. Akaondoka.
Sisi tukafikiria amepeleka nguo peke yake. Baada ya kuja kumuuliza huyo kijana mdogo wetu huyo kutoka kwa mama mdogo, akatuambia vyote namna jinsi mchezo ulivyoanza, kwamba aliwaona mabinti wanne wamekuja, akawa naenda kule nyuma na wapelekea vitu wakati mimi naendelea kuoga. Yaani mchezo namna jinsi ulivyoanza mpaka mwisho. Sasa nikaanza kujihoji, sasa umekuja kutuambia sasa hivi wakati tayari ndo wameshaondoka. Ikabidi nimwambie baba, nikamwambia inatakiwa hii tulipeleke kituo cha polisi ili aweze kukamatwa, kwa sababu kumbuka wewe ndo ambaye umemtafuta, umemleta. Pengine yawezekana labda kuna wale wanawake uliokuwa ukiwaona huenda ndo hao hao ambao, kwa sababu kwa mujibu wa mdogo wetu amewaona mabinti wanne ambao wamekuja. Sasa hapo haijajulikana wametokea wapi, lakini amemuona akiwa anachukua vitu anapeleka kule nyuma ya nyumba, kumbe ndo anatudanganya sisi anaenda kufua, kumbe ndo tayari ameshawaita ili wachukue hivyo vitu waweze kuondoka. Sasa mbaya zaidi, nikaja kufungua nikakuta zile pesa nilipokuwa nimeziweka hazipo. Nikagundua tu tayari huyu atakuwa amezipeleka. Baba namwambia tuende kituo cha polisi, nasema achana navyo. Siku zote mali za kuiba, yani cha mtu, siku zote jasho la mtu haliliwi, na yeye Mungu atamjibu tu. Nikaona mambo yamezidi kuwa magumu sana kwangu, na kweli yalikuwa ni magumu. Nikaendelea tu kutafuta wengine tena kwenye media tena. Nikatoka maeneo ya hapo Kagera nikaelekea Geita. Nikaenda kwa ajili ya kuna asiyoona mmoja mwenzangu aliniita kwamba kuna kazi fulani hivi ya kwenda kuifanya. Sasa nilivyoenda moja kwa moja mpaka kwake, akaanza kuniambia hii kazi bwana, sisi ndo ambayo ilitutoa na ndio maana unaona tuko hapa. Akaanza kuniambia kwamba nianze kufanya kazi ya kuomba, yaani naenda kwenye maduka naombaomba pesa, hivi vitu kama hivi. Sasa mimi ni mtu ambaye sijawahi kufanya hivyo vitu. Yaani nilijihisi vibaya sana. Lakini kwa vile alikuwa amesema kwamba eti nimeenda kumtembelea, na mimi nikasema si mradi tu nimekuja kumtembelea, haya nayo niambia ni yaache. Nilianza kushtukia, kaanza mpaka na kumwambia mke wake ili asinipatie chakula kwa sababu sitaki kufanya hiyo kazi. Nilikaa siku mbili sijara, nikaona mwisho wa siku hapa nitakuja kufa, wacha tu nikubali. Nikawa najaribu yani kijana ambaye nimepewa, nikawa najaribu kwenda hivyo hivyo, akifika kisalimia mimi naongea, naomba msaada kwa mtu mmoja, nikienda duka lingine nashindwa hivyo hivyo, yani kiaibu aibu, nikawa naenda hivyo. Lakini mwisho wa siku akaanza mpaka kunitishia, kunipiga viboko na mambo kama hayo. Nikaona I say hii hali ishakuwa ngumu, ikabidi nikubali tu. Naenda kiaibu aibu hivyo hivyo, nikaanza kuombaomba pale. Sasa kuna mwanamke ambaye nilikuwa nikiwasiliana naye, nikamwambia sasa, kipindi hicho wakati unawasiliana na mimi nilikuwa sina chochote kile cha kuweza kuniingizia pesa. Sasa cha msingi fanya hivi, sasa hivi nataka nikutafutie mtaji, alafu baadaye uje ufanye biashara ili uweze kunikwamua mimi niweze kutoka kwenye hii hali ya kuomba. Akasema sawa. Tukakaa vizuri, tukaahidiana vizuri, nikajua mambo yatakaa vizuri. Na mimi nikajua ndivyo itakavyokuwa. Moja kwa moja, baada ya siku kadhaa akawa anakuja.
Na nilikuwa naishi kwa huyo huyo rafiki yangu huyo. Hapo ndipo nilipokuwa nikiishi. Kwa hiyo alikuja, lakini baada ya kuchunguza chunguza vizuri, kila ninavyompatia pesa ili aweze kutunza, nikitoka tena nikiwa nimeenda kuombaomba sehemu, nikija kurudi na kuja kusikia wale wapangaji ambao nimepanga pamoja nao wananiambia kwamba yule mwanamke alikuwa anaenda kuzinywa pombe, akawa anatumia sana pombe na vitu kama hivyo. Kidogo na yenyewe kidogo nilivyoanza kusikia hizo taarifa kidogo nikaanza kuumia. Yaani mimi naombaomba mtaani, jua ni la kwangu, mvua kuna wakati inanyesha, inanipiga, halafu naleta pesa nampatia mwanamke ili aweze kutunza, hatimaye ikiwezekana anitoe katika hii hali ya kuombaomba, lakini anazitumia tu. Yaani kwa kweli niliumia, niliumia sana. Ndugu zangu, niliumia mno. Lakini baada ya kukaa na yeye kwa muda mfupi, yule yule rafiki yangu akaanza kumtafutia bwana mwingine, achana na huyu, huyu amekaa kama mwehu mwehu, hajielewi. Kwanza utaendeleaje kuishi na mtu ambaye anaomba? Wewe toka kwake, nenda kwa mwanaume mwingine nimekupatia ambaye yeye ni dereva sijui ni nini. Kweli mwanamke alikuja akaanza kunifanyia vitimbi akaondoka. Baada ya kuondoka nikabaki chumbani mimi mwenyewe peke yangu, nikaanza kutafakari. Hivi kwa nini hao wanawake wananifanyia vitu kama hivi? Nikaona nikubaliane navyo tu. Bado nikaendelea tu kukubali, sikukata tamaa. Nikaendelea tu kukubali kwa hayo yanayonitokea. Alivyoondoka nikaanza kumtisha tisha na kuambia Mungu atakulaani kwa sababu haiwezekani mimi uniache hivi hivi, hali ya kwamba hatujagombana, hatujafanyeje, wewe tu ndo umeanzisha ugomvi tu, nafika mara unafunga mlango, mara unafanyaje, ni visa visa tu. Kwa nini unanifanyia visa vya hivi? Haujui kama na wewe uliumbwa na Mungu. Kesho na kesho kutwa na wewe unaweza ukawa kilema vile vile, ukawa kipofu kama nilivyo mimi. Sasa si alitishika sana. Sijui alimwambiaje huyo mwanaume, sijui alileta tena vitimbwi kule, siwezi kujua, akawa amerudi. Amerudi nikawa naendelea kuishi naye, lakini na yeye nimeishi naye tena kwa muda mfupi tena akaleta tena shida zingine. Nimekuja tu baada ya kugundua kwamba kila pesa nayompatia anakuwa anaenda kunywa pombe, ikabidi nibadilishe sasa, niwe naweka kwenye simu yangu. Mwanamke akaonyesha ana wivu kali sana, kwa hiyo anahitaji kukaa na simu yangu. Mwisho wa siku mimi nikamuonyesha kwamba mimi sio mwanaume mbambamba wa kukaa mara sijui na chati chati na mwanamke mengine, hapana. Kishapata mwanamke naridhika naye. Mwisho wa siku nikampatia hiyo simu akakaa naye. Sasa akaona muamala wa pesa umeingia. Na kuna kipindi ambapo aliondoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwenda kujitambulisha, kwa sababu nilimwambia nenda ukajitambulishe nyumbani ili waweze kuona kwamba ninaishi na mwanamke wa namna gani, wasije wakasema kwamba nimetafuta hawara ninaishi naye halafu sikuwatambulishia, itakuwa sio vyema. Na kweli alienda. Wakati wa kurudi akawa amerudi na mdogo wangu sasa, huyo wa pili ambaye ni asiyoona, kuja kuangalia nyumbani kwangu ambapo ninaishi. Yeye alikuwa ametokea chuo, maanake yeye alifanikiwa kuendelea mpaka chuo. Sasa alivyokuwa ametokea huko, akawa amekuja sasa kunitembelea eneo nililopanga sasa pale Geita, ametokea Kagera tayari. Akaja akafika pale. Sasa kuna mzigo ambao mama alikuwa amempatia huyo mwanamke, debe tatu za mahindi pamoja na maharage karibia kilo 4 hivi za maharage. Kwa Kwa hiyo sasa kuyafikisha hapo, maanake ikawa imehitajika pesa. Sasa mdogo wangu akawa amelipa, nikamwambia nitamtumia baada ya kuwa amefika kule. Sasa mimi nikawa nasikia nacheza cheza game kwenye simu baada ya mdogo wangu kuondoka. Sasa kwa vile tayari nilikuwa nimeshaingiza pesa, nikataka nimtumie sasa huyo mdogo wangu ili niweze kumtumia ile pesa ambayo alilipia mzigo ili uweze kufika nyumbani kwangu pale. Sasa nikawa nafanya miamala, kumbe wakati naweka namba ya siri pale, kwa sababu nilikuwa nimekariri tu kwamba ukienda hapa ni tuma pesa, ukienda hapa ni hivyo, yani kwenye simu tu nikawa mtu wa kukariri, kwa sababu kipindi hicho hakuna simu ambazo zilizokuwa na mfumo wa kuongea kama ilivyo sasa hivi ambapo simu nyingi sana zina mfumo wa kuongea. Kwa kilichotokea ikabidi nifanye muamala. Kumbe wakati nafanya muamala tayari akawa ameipata ile namba ya siri. Yaani alikuwa huko anacheza game, kumbe huko anatazama na simu yangu nayo yafanya. Sasa wakati huo alivyoona pesa zimeingia baada ya kuwa tayari amepata namba ya siri, akaenda kutoa. Sasa nilivyokuja huku si nikakuta muamala hakuna. Namwambia anisomee yule anayejua kusoma, ananiambia hakuna muamala ambao umeingia, hakuna meseji iliyoingia kwenye simu yako. Kabidi nimfuatilie yule jamaa ambapo nilienda kurusha hiyo pesa. Baada ya kumfuatilia akaniambia mimi mbona nimeshatuma na meseji hii hapa. Akampatia yule aliyekuwa akinisomea kule, maana ndo niliyokuwa nimeenda naye. Ikaonekana ni kweli alikuwa ameshatuma. Sasa nilivyopeleleza nikagundua mwanamke yule ndo ameenda kuitoa ili aende kunywa pombe sasa. Sasa baada ya kuwa ameenda kuzinywea pombe, maana yake nilivyokuja nikaanza kumlalamikia, kwa nini umetoa pesa zangu alafu umeenda kunywea pombe? Hapo ndipo ambapo alipoanza kuzitumia kwa ajili ya pombe. Maanake hapo tayari ndipo tukawa tayari tumekorofishana kutokana na kwenda kutoa pesa ambazo mimi sikumtuma atoe. Sasa hapo kimbembe kikarudi tena, akaanza kufunga milango mimi nisiweze kuingia humo ndani, na hatimaye ndo nikaenda kulala kwa rafiki yangu pale. Yule yule rafiki yangu ndiye ambaye alinihifadhi, nikawa nimelala nyumbani kwake kwenye masofa, ambapo tayari mke wangu huyo ameshafunga mlango na simu yangu anayo yeye mwenyewe, kwa hiyo hakunipatia hiyo simu. Baadaye akaacha ameivunja skrini, akachomoa laini. Asubuhi hiyo akachukua na zile debe tatu za mahindi ambapo tulikuwa tumetumia kidogo pamoja na vyombo vingi tu, akaondoka. Akampigia simu mke wa rafiki yangu, anamwambia, dada, mwambie mwenye chumba arudi kwake, mimi nimeshaondoka. Baada ya kuondoka tayari nikakaa nikiwa ninasikitika. Sasa pale wakati naendelea kuombaomba pale, yule naye rafiki yangu naye akataka kunigeuza kwamba iwe kama biashara yake sasa, kwa sababu nikiwa ninaombaomba nikipata kama ni 60,000, manake ana uwezo wa kunipa 15, zingine zote akaweka mfukoni. Sasa nikawa nimekasirika, akawepo mwanamke mwingine ambaye alikuwa asiyoona, manake tayari naye nilikuwa nimeshaanza kumchumbia baada ya yule kuondoka. Tayari na yeye nikawa nimetoka kwa yule rafiki yangu nikatoroka tu nikaenda moja kwa moja mpaka kwake. Nilivyoanza kuishi naye, na yeye alianza kuleta vitimbwi vile vile.
Mara ananifungia, analala ndani, ananifungia nje, nalala nje kama mlinzi, siwezi kuingia ndani. Yaani kimsingi nilipata mateso na penyewe hapo, lakini mwisho wa siku nikaja kumwacha. Baada ya kutoka tu kwake tayari nikasikia ameleta asiyoona tena mwingine ambaye ni mchumba wake wa enzi hizo, wakati mimi nimetoka tu. Kumbe wakati ananifanyia vitimbwi vyote hivyo alikuwa ameshapata tena mwanaume mwingine tena asiyoona. Kwa hiyo akawa amemleta kwake, kwa sababu yeye nilimfata kwake kabisa, alikuwa na maisha yake na amesha, yani ana kiwanja kabisa na nyumba. Sema kuna vitu vingi tu niliboresha pale, lakini ndo ikawa hivyo. Lakini tena nikaja nikapata mwanamke mwingine nikiwa kwa binamu yangu, mtoto wa mjomba. Mwanamke huyo tena na yeye nikaanza kuishi naye, lakini ilifika ndani ya mwezi mmoja tu tayari nikiwa najipanga ili niweze kupeleka mahali, tayari akawa ameondoka tena. Yaani kuhusiana na stori ya kuhusiana na wanawake ni ndefu sana, ambayo mimi niliyoyapitia. Lakini mwisho wa siku mtoto nikaendelea mimi mwenyewe kumlea. Sasa hivi analelewa na bibi yake, maanake bibi yake sasa hivi ndiyo mama yake, hapo hakuna namna. Sasa kuna kipindi ambacho kilitokea mzee akawa ameuza eneo ambalo lilikuwepo, eneo ambalo alikuwa anapangisha, akawa ameliuza sasa. Sasa mzee hapo ndipo ambapo alibadilika moja kwa moja na kuanza kutumia pombe, akaanza kunywa pombe sana kwa kiwango cha juu, anakunywa pombe sana, yani mpaka familia haijali. Huyu mdogo wangu wa nne, huyu wa kike ambaye tayari alitoka kule shuleni akiwa amemaliza kidato cha nne, hali ikawa ni ngumu kidogo, kwa sababu alipata maksi ambazo sio nzuri za kuendelea na form 5 na 6. Akamuomba mzee kwamba ampeleke chuo, mzee akagoma, na pesa alivyokuwa amezipata tayari akaanza kutumia pombe, anaenda kununulia wenzake pombe hapa na pale, yani anaenda kununua makreti ya bia hapa na pale. Mwisho wa siku, wakati mimi niko pale pale nyumbani, tayari mzee akaanza kutufanyia vitimbwi sisi ambao hatuoni. Sasa anaanza kusema, nyinyi hebu fanyeni kazi, tafuteni kazi ya aina yeyote muweze kufanya, kwa sababu mimi baada ya yule mwanamke mwingine ambaye niliyempata kwa binamu yangu pale nikiwa kwa binamu yangu, manake nilirudi naye moja kwa moja mpaka nyumbani pale. Kwa hiyo wakati anamaliza mwezi mmoja na kuondoka, tayari mimi nilikuwa nimeshatoka Geita, nimerudi nyumbani. Sasa hapo anatuambia kwamba mimi nimewalea, mmekuwa mpaka mkafika hapa, nyinyi ni vijana wakubwa sasa hivi, kila mtu atafute kazi aweze kufanya. Sasa mdogo wangu huyu ambaye tunafuatana, yeye ambaye alikuwa chuo akawa amefaulu, amesomea ualimu, maanake amemaliza sasa. Sasa kupata namba ya NIDA kwa ajili ya kuweza kupata ajira ikawa ni ngumu, maana mpaka na wachungaji walikuwa wakimletea shule ambazo zinahitaji watu wanaoweza kwenda kufundisha, lakini hawezi kuomba ajira hali ya kwamba hana NIDA. Lakini mzee cha kuja kushangaza alitafuta NIDA ya kwake, ya mdogo wangu akawa ameacha. Alafu wakati anaendelea sasa kutumia zile pesa na tuambia kwamba tutafute, kila mtu atafute maisha yake. Mimi hapa baada ya kugundua na kusikia akiwa anawanunulia watu bia, kwa sababu hiyo baa ipo karibu na kwetu kabisa, karibu na nyumbani pale, akiwa anawanunulia makereti watu, vitu kama hivyo, familia haijali, yani mpaka mama ndo atafute namna ya Ya kutafuta aidha tu mihogo mihogo huko mashambani, aje atumenyemenye aanike pale ili aweze kupata kwa kule pande zetu za huko bara huko, niseme ni bara kwa sababu ni tofauti na pwani, tunaita udaga, kwa ajili ya kupika angalau kaugali kaunga wa muhogo kidogo, angalau familia iweze kuishi. Lakini alifanya hivyo, lakini mwisho wa siku mpaka na tule tu mihogo tukaja kuisha. Akaanza kuleta vitimbwi vibaya vibaya tu mzee, kwamba nyinyi vijana mmeshakuwa mmefikia hapo, mimi nimewakuza, kwa hiyo ninyi mna la kujibu hapo, inatakiwa na mimi mnitunze. Sasa wakati anaendelea kuharibu pesa, mimi nikamwambia mzee, kumbuka mimi sina chochote kile ambacho nachokifanya, kwa sababu nimefuatilia, tumejiandikisha kwenye NIDA ili angalau niweze kupata NIDA, niweze kwenda kukopa hata mkopo wa serikali, lakini naona kama NIDA huku zinasumbua. Nimejiandikisha mara ya kwanza, wakasema oh, picha yangu imeungua. Haya, tukaandika mara ya pili, wakasema zitakuja, hazikuja. Na huyu huyu mdogo wangu ambaye tayari hana NIDA, ingawa tayari amemaliza chuo, lakini tulijiandikisha pamoja, lakini hakupata. Sasa naomba hata milioni 1.5, kwa sababu huku kijijini huku ukanda wetu wa ziwa, sio kwamba eti ni jiji la biashara kusema kwamba vitu vimepanda. Unakuta milioni 1.5 unaweza ukaweka skrini yako ndogo, ukajenga kibanda cha saruni, ukanunua mashine, ukanunua sola, betri, yani mpaka na sabufa ikawepo pale kwa hiyo hiyo hela, kwa sababu vinakuwa na gharama ya chini. Sasa nikamwambia angalau nipatie hata milioni 1.5 ili niweze kufanyeje, kufungua hata saruni, kwa sababu nilikuwa na mpango nifanyeje, nikope pesa kama endapo ningekuwa na NIDA serikalini ili nifungue chochote kitu na mimi ni kwa sababu umetuambia kwamba tutafute kila mtu kazi. Ni kweli mimi natamani nipate kazi. Sasa wewe ndo wa kuweza kunisaidia. Kama ulikuwa unanisaidia kipindi hicho, wanawake unanipa pesa na watumia, alafu baadaye wanazima simu. Sasa hivi sasa umeshazipata fedha hizo na naona unazidi kuziharibu tu, umeanza kunywa pombe kwa spidi, familia ni kama vile sijui imekuwaje tu, hauijali. Sijajua baba yetu kwa nini umeingia kwenye mkumbo huu unaokufanya wewe uanze kutumia pombe zaidi kuliko kulea familia. Hata sijaelewa. Sawa, lakini mimi niko tayari kuilea, basi nisaidie tu kwa kiasi hicho cha fedha, maana alikuwa amepauza hilo eneo, lilikuwa na nyumba kabisa na lilikuwa likiwanja likubwa kwa mujibu wa namna jinsi alivyosema anauza hapo ili aweze kununua mahindi aweke ndani, lakini cha kuja kushangaa hakuna mahindi yaliyonunuliwa. Akaanza kununua makereti ya bia na wagawia marafiki zake tu wanakunywa. Familia hataki kuitunza. Sasa hapo nikamwambia mimi niko tayari nisimamie familia kwa sababu najua na mtoto wangu huyu mdogo Samuel wa kiume yupo. Kwa hiyo ni lazima nitaishughulikia familia yangu, ingawa itakuwa imetelekezwa hivi, angalau mama nimsaidie kwa chochote kile, nisaidie japo milioni 1.5 ili niweze kufanye nifungue saruni. Akaniambia kama endapo unakaa kutegemea mali za babako, hata mimi babangu amefariki akaniacha nikiwa natafuta mimi mwenyewe, na tangu ujana wangu nilianza kujitafutia mimi mwenyewe, hakuna mtu ambaye alinisaidia. Sasa wewe leo unasema kwamba nikusaidie, nimekulea nikiwa na kutunza kwa shilingi ngapi ambazo nimepoteza juu ya maisha yako? Nikamwambia baba, kumbuka mimi ni mlemavu wa macho kama unavyoona. Sasa unategemea nitafanya kazi gani ambayo inaweza kuniingizia kipato ili Na mimi niweze kupata pesa angalau niwe na maisha yangu. Wewe unaona hapa naweza kufanya nini? Akasema hiyo ni shauri yenu. Familia kama wakihitaji kuteseka watateseka kweli kweli, kwa sababu mimi nimeshindwa kulea familia kwa sababu na ninyi wakubwa mpo, ila mkitoka kila mmoja kaenda kujitafutia vya kwake. Hawa wadogo wadogo na hawa wanaosoma wakibaki, hao ndio ambao nitakaowasaidia, lakini sio ninyi. Ninyi mmeshakuwa. Akaendelea kuharibu pesa zake kama jinsi ilivyo kawaida, kwa sababu sikutaka tena niingilie juu ya hicho kitu, ikabidi tu niache. Sasa baada ya kila anavyokuja amelewa, anakuja naanza kunitukana na kuanza kusema nyinyi ni aheri, kumbe naona ni aheri tu mngekufa yani. Ningejua kama nyinyi mngekuwa vipofu namna hii, yani ni bora tu hizo mimba zingekuwa zinatoka. Yani hamnisaidii chochote, mimi ndo nazidi tu, yani ni wahemelee nifanyeje wakati mmekuwa na ni vijana wakubwa namna hii. Kwa nini? Sasa hayo maneno aliyokuwa akiyaongea kwa kweli yaliniumiza, na ilifikia kipindi kwa namna jinsi ambavyo anajaribu kuja akiwa amelewa na kuanza kututusi kwamba ni aheri tungekufa. Nikachukua jukumu moja nikasema ngoja tu nijiue mimi mwenyewe ili alizike. Lakini kila mbinu ambayo niliyokuwa nikiitumia nikitaka tu kutumia kwa ajili ya kujiua, nikichukua shati nikienda kutundika juu ya kenchi ili niweze kujining'iniza, anatokea mtu. Kwa hiyo nikishtuka, maanake najua ataniona, hatimaye hata kama atakuta nimening'inia atanitoa, maanake maisha yangu yatazidi kuwepo. Nikichukua kamba nikaenda nayo chumbani, hivyo mtu anatokea. Yani kwa hiyo yani watu ambao walikuwa wanatokea ndo ambao wakawa wanaokoa maisha yangu nisiweze kufanya hivyo. Lakini nilikuwa nimeshafikia mwisho, nikaona kabisa haya maisha kama hadi na mzazi amefikia hatua ya kunichoka na kusema nikatafute kazi yoyote ile ya kufanya. Kumbuka nilikuwa nimeacha kabisa kazi ya kuombaomba, yani nilikuwa nyumbani kabisa, na amani ilikuwa imesharudi, kwa sababu mimi kwa kweli kazi ya kuomba kwa kweli yani ilinichosha sana. Lakini mwisho wa siku nilivyoanza kuona tu anaanza mpaka kusema kama ikiwezekana inatakiwa nije nilete chakula cha familia, lakini hawa walio wakubwa wakubwa wasile, kwa sababu wana mikono na wana uwezo wa kujitafutia. Sasa nikaona kama vile mambo mengi yanazidi kunizonga. Sasa mimi nilichokifanya ilikuwa mwaka jana mwezi wa 7, nikaona sio vyema kuendelea kukaa na kupigizana kelele na babangu mzazi, na wakati tayari ameshachoka kukaa na mimi. Nilichokifanya nikaanza kuombaomba sasa, nakuja huku ninaombaomba. Yani sio kwamba eti nilipanda gari moja kwa moja mpaka kufika Dar es Salaam, hapana. Nilikuja huku ninaomba, nikaja huku ninaomba, nikaja huku ninaomba, hivyo hivyo mikoa kwa mikoa, mpaka nikafika huku tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka jana. Ikabidi nitafute, nikatafuta chumba maeneo ya Kizuiani. Hapo ndo nikawa nimepanga kwa ajili. Nimetumia miezi miwili njiani nikiwa nakuja huku, kwa sababu ilikuwa ni kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9 mwanzoni ndo ambapo nilifika huku. Kwa hiyo nikawa nimepanga kwa ajili ya maisha mengine ili yaweze kuendelea. Sasa ndugu zangu, kutokana na simulizi yangu hii angalau kwa uchache ambayo nimeisimulia hapa, hapo Kizuiani ambapo mimi nimepanga kula kwangu ni kwa kuombaomba. Kile kile kitu ambacho mimi nakichukia ndicho ambacho bado naendelea kukifanya.
Na kurudi nyumbani siwezi nikarudi nikaenda kukaa na mzee tukaelewana, kwa sababu alikuwa anataka kunifanya nijinyonge kwa sababu ya maneno yake machafu. Sasa ndugu zangu wenye moyo wa huruma, kwa wale watu ambao wenye huruma, kutokana na simulizi hii ambayo nimeisimulia kwenu, mahitaji yangu sasa ambayo ninayahitaji, wasikilizaji wa EFM na watazamaji wa Mkoi TV wote kwa pamoja, mimi nilikuja huku Dar es Salaam nikiwa na lengo moja kwamba nitaombaomba, kwa sababu hakuna namna ambavyo naweza nikafanya, ingawa kuombaomba ni kubaya sana, na pia napiga vita sana huku kuombaomba na sipendi kabisa, lakini kwa vile tayari imeshakuwa ndivyo maisha yangu yalivyokuwa na ndivyo yalivyo, nikawa nimekuja huku ili niweze kuombaomba nipate pesa ya kuweza kununua kiwanja, lakini sio kwamba eti kiwanja nikinunulie huku, inatakiwa nikakinunulie maeneo ya Geita. Viwanja kule, kiwanja kizuri ni shilingi 500,000, lakini kama endapo mtanisaidia nikapata hata shilingi 800,000, maanake hiyo 500,000 itakuwa ni ya kiwanja na 300,000 inaweza ikanisaidia nikajenga angalau kaeneo fulani, ka nyumba fulani kakunifanya mimi niweze kuendelea kuishi. Lakini kitu kingine, mahitaji yangu ya pili, ninahitaji kompyuta. Kompyuta kwa nini naihitaji na wakati mimi ni mlemavu wa macho kama nilivyosema hapo awali? Kompyuta, kama kuna watu ambao wanashughulika na masuala ya software, mnafahamu software ambazo zinawekwa hata kama kwenye kompyuta ukienda ukisearch kuna kitu kinaitwa narrator, ukikifungua ni mfumo fulani hivyo wa talkback ambayo inakuwa inaongea. Kwa hiyo hiyo mifumo huwa tunaitumia, inawekwa NVDA. Kuna software inaitwa NVDA ambayo inawekwa kwenye kompyuta inakuwa inaongea. Kwa hiyo siku hizi ina support watu wengi sana walemavu kutumia kompyuta, na hata kwenye simu kienda kwenye setting, kaenda kwenye accessibility, kuna talkback pale, ukiifungua pale tayari maanake ni screen reader inaanza kusoma kile kinachoonekana kwenye screen. Kwa hiyo siku hizi walemavu wanatumia hata simu hizi hizi za simu janja hizi, maanake smartphone. Kwa hiyo nilikuwa naomba haya yote muweze kunikamilishia ili niachane na masuala ya kuombaomba. Ndugu zangu, ni vibaya kabisa kuombaomba, nachukia. Nashukuru sana watu wote ambao mnafuatilia Mkoi TV na pia nishukuru wana EFM. Kwa hiyo wale Watanzania wote ambao mnafuatilia Mkoi TV mlioko nje, naamini mkitazama kisa changu mtaweza kunisaidia kwa hali na mali. Niwashukuru sana EFM pamoja na Mkoi TV, waendelee na moyo huo ili watu wengi waweze kusaidika kutokana na nyinyi kuweza kuwasaidia. Niwashukuru Watanzania wote mtakaojitoa. Mimi ni Philbert Daudi Matabula, mlemavu wa macho. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.